Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kusikia ujumbe wa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha Isaac Amani, ambaye ametangaza kwamba wale waishio Suria hawaruhusiwi kujiunga au kupokewa kwenye chama chochote cha kitume mpaka hapo watakaporekebisha ndoa yao, ndipo waweze kujiunga. Tumsikilize Mhashamu Baba Askofu, na Aminifu TV imekuletea hiki moja kwa moja. Usiache kusubscribe ili uweze kuwa unasikia ujumbe mzuri kama huu au hata matukio mengine kupitia Aminifu TV pekee pekee.
La pili, swala la leo, masuria kuingia vyama vya kitume na mashirika pia. Sasa hilo swali jibu lake ni hili. Lengo la vyama na mashirika ya kitume ni kujitakatifuza. Lengo la kwanza ni kufanya nini? Kujitakatifuza. Manake umeshaelewa thamani, umaana na umuhimu wa kujitakatifuza. Na lengo la pili ni kuinjilisha. Sasa kwa ajili hiyo, huyu ambaye yuko suria haruhusiwi kuingia shirika au chama chochote. Haruhusiwi kabisa. Kwa sababu kuingia suria anavunja amri ya ngapi ya kanisa? Ya ngapi? Ya sita ya kanisa. Na za Mungu anavunja ngapi? Anavunja ngapi za Mungu? Ya ngapi? Ya sita. Anakanyaga huku nazini, anakanyaga huku sifungi ndoa. Katika hali hiyo, anachotangaza ni kwamba kwa hali hii sio ni kwa dhambi, dhambi kama tendo, ni dhambi kama hali. Iko tofauti. Kutenda dhambi nenda kaungame, lakini hali ya dhambi acha. Tofauti kabisa. Nimetenda dhambi, ungama inaondolewa. Ninakaa katika mtindo wa maisha ya dhambi. Lazima ujinasue kwanza huko, funga ndoa, ungama, hivyo kwamba utakapoingia kwenye shirika lile ama chama kile, kule kujitakatifuza, umeshaelewa thamani na uzuri wake, ili ufanye kazi ya ziada, kwa sababu kila chama kina utume wake. Sasa leo utume ufanyaje wakati umefunga mikono yako na miguu? Huwezi kutembea, inakuwa ni fedheha, ni aibu. Basi naomba hilo nimeona niliweke wazi. Lengo la shirika ama vyama ni kujitakatifuza kwanza, si kwamba wale ni watakatifu, hapana. Wametambua umuhimu wa kuwa pamoja kwenye kikundi hicho ili wapambane kusaidiana kutafuta nini? Utakatifu. Kuna kanuni, kuna sheria, ndio maana wanaandaliwa kwanza, wanachujwa kwanza, wanajaribiwa kwanza, ndipo wapokelewe. Kwa ajili hiyo basi naomba tutoke na jibu sahihi. Yule ambaye yuko suria kwa kweli arekebishe kwanza hali yake hiyo, ndipo aingie nini? Huu ndio kweli wenyewe, msiniangalie vibaya. Arekebishe kwanza, kwa sababu anavunja amri ya sita ya Mungu wazi wazi, kila mtu anajua. Hiyo sio siri. Watoto wanajua, wakwe wanajua, majirani wanajua, Mungu anajua, kila mtu, everybody knows. Na ile ya sita anaifanya hivyo, na ile ya kanisa taratibu zipo. Huyu ambaye ni mbatizo anapofikia kufunga ndoa, kuoa na kuolewa, afunge ndoa, sio kuishi tu hivyo hivyo kama vile hakuna mtaratibu. Wanapokiuka hayo mawili, wanatangaza sisi ni wale ambao tunafanya tunavyotaka sisi. Hasa naingia kwenye shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, utafikaje kwenye uzinzi? Haiwezekani. Kwa hiyo tujue kabisa mambo haya ndugu, sio utani, sio maigizo. Ndio maana mtu anakwenda anaomba mtoto abatizwe, anaulizwa, unamkataa shetani wewe? Namkataa. Ni kweli? Ni kweli anamkataa? Hajamkataa. Anaigiza tu kwa kuwa anafahamu maneno hayo ya kujibu.
Ni unafiki, huwezi kuzaa kwa maigizo. Unajifungua mtoto kwa maigizo? Haiwezekani. Kwa hiyo basi naomba haya mambo matakatifu haya kweli katika ukweli wake. Mungu anatuambia tujikabidhi kwake atuumbe upya katika unyenyekevu na ukweli. Hapo ndipo tutaonja furaha ya wokovu. Kama ni ndoa, iwe ndoa safi nzuri inayopendeza inayosimamiwa, lakini kwa nidhamu. Ndio maana tunahitaji neema za pekee kwa kila sakramenti. Tusimame imara kwenye ndoa hizo na kushinda mitihani inayokuja kwenye hali hizo za maisha. Tusimame kwa kufunga kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa somo la leo. Tunasema asante kwa walimu wetu na kwa neno ambalo wametushirikisha. Tunaomba ufanye nafsi zetu zipokee mafundisho hayo kwa unyenyekevu na ukweli. Pale ambapo tumeelekezwa mtazamo ulio sahihi, utuangazie, utupe nguvu na hekima ya kuchagua yaliyo kwako, na hata yale ambayo yanatuponza na kutupotosha tuachane nayo. Hekima yako inayotujia kwa njia ya mapaji ya Roho Mtakatifu ituangaze, fufua ndani mwetu neema ubatizo ya kipaimara, na wale ambao washafunga ndoa neema ya ndoa takatifu, ili tujitambue katika hali hizo za upendo wako wa ajabu, ukitenda miujiza ndani mwetu kwa misimamo sahihi. Utuepushe na madhara yote ya roho na mwili. Ubariki familia na ndoa zetu, hasa pale ambako kuna shida. Tunaomba utuangazie, tupe matumaini, urejeshe tena upendo, umoja na imani katika taasisi zetu zote. Tukuone wewe katika wenzetu wanaobadilika na kuwa wazuri zaidi. Tusikate tamaa, bali tuwe na matumaini makubwa ya haya mazoezi ya kiroho, tukipokea elimu ya kujipanga upya na pia kujikabidhi kwako, ili ukweli utujenge upya tuweze kuishi uhuru wa kweli. Tunapoondoka utupe safari salama, turejee makwetu salama, na kesho tuongezeke tena kama leo, tukusikie, tukuelekee kwa wema na kwa ufanisi zaidi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Jioni njema. Wimbo wa Bikira Maria nguvu kabisa.
Hapa duniani kuna vishawishi.